Baada ya kushindwa kuweka vikwazo vingi kwa Urusi na kushindwa kumaliza vita huko nchini Ukraine, G7 sasa inaitaka China kuishinikiza Urusi kukomesha vita huko Ukraine. Lakini kwa nini wao wameshindwa na wanaitaka China iweze kumaliza vita huko Ukraine? Basi endelea kuwa nami nikufahamishe juu ya hili. Mataifa saba yenye uchumi mkubwa duniani G7 ambayo yanaendelea na mkutano wake huko nchini Japan yanaitaka China kuishinikiza Urusi ikomeshe vita vyake huko Ukraine. Kundi la nchi saba pia liliungana katika kueleza wasiwasi kuhusu haki za kibinadamu nchini China, ikiwa ni pamoja na Tibet, Hong Kong na eneo la magharibi la Xinjiang. Kundi la mataifa saba tajiri ya kidemokrasia liliungana leo Jumamosi katika kuitaka China kumshinikiza mshirika wake wa kimkakati Urusi kukomesha vita vyake dhidi ya Ukraine. Hata hivyo, viongozi hao wa dunia ambao wamekutana kwenye mkutano wa G7, viongozi hao wamekutana katika mkutano huo, na katika taarifa yao iliyotolewa siku ya Jumamosi, nasema kwamba wametia msisitizo kuwa hawataki kuidhuru China na wanatafuta uhusiano wenye kujenga na thabiti na Beijing kwa kutambua umuhimu wa kujihusisha kwa uwazi na kuelezea wasiwasi wao moja kwa moja kwa Uchina. Tunatoa wito kwa China kuishinikiza Urusi kukomesha uvamizi wake wa kijeshi na mara moja bila masharti kuwaondoa wanajeshi wake kutoka Ukraine, ilisema taarifa hiyo ya pamoja iliyoelezwa na G7. Aidha, taarifa hiyo imesema tunaihimiza China kuunga mkono amani ya kina, ya haki na ya kudumu inayozingatia uadilifu wa eneo na kanuni na madhumuni ya mkataba wa Umoja wa Mataifa, ikiwa ni pamoja na mazungumzo ya moja kwa moja na Ukraine. Ushirikiano wa China unahitajika kutokana na nafasi yake ya kimataifa na ukubwa wa uchumi, kikundi hicho kimesema, katika kuomba kufanya kazi kwa pamoja katika changamoto kama vile mabadiliko ya hali ya hewa, bayonuai, madeni na mahitaji ya kifedha ya nchi hizo zilizo hatarini katika afya, lakini pia katika uchumi wa kitaifa na utulivu wa uchumi wa mataifa yao. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba mataifa haya ya G7 kwa kiasi kikubwa ni kama vile hayana aibu kwa Uchina. Ikumbukwe siku ya Ijumaa wakati wakianza mkutano wao, moja kati ya mambo walioyaelezea ni pamoja na kuieleza China kwamba ni moja kati ya mataifa wanatakiwa kuhakikisha wanapambana nayo kwa kila namna. Wanasema kwamba China haina huruma dhidi ya Taiwan na baadhi ya visiwa vya Pacific, na wanasema kwamba wapo tayari kuilinda nchi ya Taiwan, na hiki haswa kinazungumzwa na Wamarekani. Lakini Marekani hiyo hiyo ambayo imeshindwa kuhakikisha kwamba inavimaliza vita huko nchini Ukraine kwa silaha zake inazozipeleka, lakini pia kwa kutumia ukubwa wake wa kifedha na kidiplomasia, wakati huu inaanguka miguuni mwa Uchina, akiungana na wenzake wa Magharibi kwamba wanapaswa sasa waiombe China izungumze na Rais Vladimir Putin, wakiamini kwamba ni moja kati ya mshirika wake wa zamani na wa kihistoria katika diplomasia ambaye anaweza kamaliza vita vya Ukraine. Ikumbukwe pia kwamba China katika siku za hivi karibuni ilipiga rais wake Xi Jinping alifanya mazungumzo ya moja kwa moja na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, na katika mazungumzo yale, moja kati ya mambo muhimu ambayo alizungumza ni vile vipengele 12 vya kumaliza vita huko Ukraine. Rais Vladimir Putin alikubaliana na Bwana Xi Jinping, rais wa Uchina. Lakini katika siku za hivi karibuni pia rais huyo huyo wa China Bwana Xi Jinping alifanya mazungumzo kwa njia ya simu na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Na katika mazungumzo yale, baadhi ya viongozi wa Ulaya walikubaliana na jinsi China inavyotaka kumaliza vita huko Ukraine. Lakini baadhi ya mambo ambayo wanayakataa ni China kutoeleza katika vipengele vyake 12 juu ya Urusi kuondoa majeshi yake katika eneo la Donbas. Na katika vile vipengele 12 walipinga juu ya kile kilichotajwa kwamba nchi za magharibi hazipaswi kupeleka silaha huko nchini Ukraine, kwani kuendelea kupeleka silaha kutazidisha mvutano. Sasa wachambuzi wanajiuliza, je, Rais Xi Jinping wa China atatumia mbinu gani katika kumaliza au kumshinikiza mwenzake wa Urusi Vladimir Putin? Je, wanataka amweleze tu kwamba aondoe majeshi yake moja kwa moja, na wakikumbuka kwamba Xi Jinping na nchi yake ya China walisimama katika kile walichosema kwamba hawafungamani na upande wowote. Sasa ni jambo ambalo kama wangeamua waishinikize Urusi kuondoa majeshi yake, ni wazi wangeiambia Urusi inapaswa kuondoa majeshi yake. Ingawa katika baadhi ya nyakati Rais Xi Jinping alisema kwamba hapendekezwi na Urusi kuendelea kupigana huko nchini Ukraine, lakini pia alisema kwamba vita hivi vya Urusi na Ukraine haviwezi kumalizika isipokuwa tu kwa mazungumzo. Anaamini mazungumzo ndiyo njia pekee itakayomaliza vita hivyo. Hivyo kuendelea kumshinikiza Vladimir Putin ni jambo ambalo wachambuzi wa mambo wanaona kwamba halitowezekana. Kadhalika, viongozi hao walionyesha wasiwasi mkubwa kuhusu hali ya bahari ya mashariki na kusini mwa China, ambapo Beijing imekuwa ikipanua uwepo wake wa kijeshi na kutishia kutumia nguvu kutekeleza udhibiti wake juu ya Taiwan inayojitawala. Walitoa wito wa azimio la amani la madai ya Uchina kwa Taiwan ambayo bado hajatatuliwa tangu wakomunisti wapate mamlaka katika China bara mnamo mwaka 1949. Taarifa hiyo inasema hakuna msingi wa kisheria wa madai ya China ya kujitanua baharini katika bahari ya kusini ya China, lakini hakuna msingi wa kisheria wa madai ya kupanuka kwa bahari ya China katika bahari ya kusini ya Uchina, na tunapinga shughuli za kijeshi za China katika eneo hilo. China inayokuwa ambayo inafuata sheria za kimataifa itakuwa ya manufaa ya kimataifa, ilisema taarifa hiyo, ikirejelea mashtaka kwamba Beijing ina jukumu utaratibu wa kimataifa unaozingatia sheria, ambapo kundi la G7 pia liliunga katika kuelezea wasiwasi wake kuhusu haki za kibinadamu nchini China, yakiwemo maeneo ya Tibet, Hong Kong na katika eneo la magharibi la Xinjiang, ambako suala la kazi ya kulazimishwa ni suala la kudumu. Wakati huo huo, wanachama wa G7 waliapa kuchukua msimamo dhidi ya aina mbalimbali za shurutisho za kiuchumi, wakisema watakabiliana na mazoea mabovu kama vile uhamishaji haramu wa teknolojia au ufichuaji wa data, huku pia wakiepuka kuzuia biashara na uwekezaji kupita kiasi. Maafisa wa China wamejibu kauli mbalimbali za G7 kuhusu kushurutishwa kwa uchumi na masuala mengine kwa kuishutumu Marekani na wanachama wengine kwa unafiki. Shirika la habari la serikali la Xinhua liliendesha tahariri kali siku ya jana Ijumaa, ikielezea madai kama hayo kama uwindaji wa wachawi, uonevu na ukandamizaji wa nguvu kubwa linapokuja suala la kulazimisha. Mlazimishaji wa maji ya kwanza ni Marekani, ilisema taarifa hiyo ya Uchina, ikiendelea kusema kwamba washirika wa G7 wa Marekani lazima wawe na kinyongo, ikizingatiwa jinsi Washington imewanyonya au kumwaga damu kwa miaka mingi. Kundi la G7 linajumuisha mataifa kama vile Japan ambaye ni mwenyeji wa mkutano wa mwaka huu wa kiongozi huyo, lakini Marekani, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, Kanada na Italia pamoja na Umoja wa Ulaya. Taarifa hiyo iliyotolewa katika siku ya pili ya mkutano wa kilele wa siku ya tatu, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky naye aliwasili huko Hiroshima Jumamosi katika kushiriki katika mikutano iliyopangwa kufanyika siku ya Jumapili. Lakini pia alikutana na baadhi ya viongozi na kuzungumza mengi juu ya kumalizika kwa vita huko nchini Ukraine. Mtazamaji zaidi, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.